Kwa kile kilichoweza kutokea, bila shaka nafikiri wadau wengi sana walikuwa kwenye kufuatilia ni nini haswa ambacho kinaenda kutokea kwa Haji Sunday Manara. Bila shaka kwa watu walioweza kufanikiwa kuiona video ambayo ilikuwa inamsikia kabisa Haji Sunday Manara akiwa anajaribu kujibishana na afisa magereza baada ya mechi iliyoweza kuchezwa dhidi ya klabu ya Wananchi pamoja pia na Tanzania Prisons, ambazo bila shaka nafikiri kwa pale baada ya ushindi mnono wa klabu ya Wananchi, basi ikapelekea pia kwa Haji Sunday Manara kuweza kuongea maneno ambayo hayakuweza kupaswa kuzungumzwa, na hapo ndo pakawa na tofauti. Licha kwamba ni kweli Haji Sunday Manara kwa kupitia mtandao wake wa Instagram pia aliweza kuomba radhi kwa kile kilichoweza kutokea kwa jeshi pia la magereza, ambalo pia bila shaka na wao waliweza kutoa taarifa kwamba bila shaka hawajapendezwa na ni tukio ambalo bila shaka ni la kudhalilisha jeshi kabisa, ambalo haikupaswa kuzungumza hata kama ni kwa hasira na hata kama kweli kabisa afisa magereza yule hakuwa na cheo cha kuweza kumdhibiti ama pengine labda kwa umaarufu alionao Haji Sunday Manara haikupaswa iweze kuwa vile. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakiliangalia kabisa kadiri siku zinavyoenda, kama endapo Haji Sunday Manara hatujirekebisha basi huenda ikamkosti. Na hii sio mara ya kwanza lawama hizi zimekuwa zikitokea kwamba majibu ya Haji Sunday Manara yamekuwa hayako vizuri kwa baadhi ya wadau na watu pia mbalimbali ambao wamekuwa wakiishi naye bayana kabisa. Hivyo kama endapo ataendelea kwa staili hiyo na kama ataenda kwa mfumo kama huo, manake kesho na kesho kutwa yatimba kabisa kwenye serikali, manake inaweza ikawa mambo ambayo kesho na kesho kutwa yakaja kuikosti familia yake, lakini pia kumkosti hata yeye mwenyewe. Ila ni kwamba hatuwezi kulaumu sana pengine kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Pia kwa ewe msikilizaji na mfuatiliaji, unaweza pia ukawa na la kuzungumza na la kuweza kutoa kama sehemu ya maoni kwa Haji Sunday Manara ambaye amekuwa ni mwanasoka na mdau mkubwa zaidi wa klabu ya Yanga. Je, kwa kile ambacho kiliweza kusemwa na kama video ulibahatika na kuweza kuiangalia mwanzo mwisho, majibu ya Haji Sunday Manara, je, yalipaswa kujibiwa vile ama hayakupaswa kujibiwa vile? Na je, unaona ni sahihi ama sio sahihi? Basi pia hata baada ya jeshi pia kwa magereza wao pia kuzungumza na kuandika barua, ni kwamba wameweza kumwonea ama hawajamwonea, kwa sababu kadiri siku zinavyoenda makosa kama haya yanavyojitokeza, manake kuna kujisahau, manake kesho na kesho kutwa anaweza akaja akayatimba kabisa kuweza kumjibu kiongozi ama kumjibu mtu yeyote ambaye pengine kwa muda huu atakuwa yuko juu yake kisheria. Kwa hiyo nafikiri tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.